Yes, mambo vipi? Msimu uliopita kipa bora alikuwa Musa Kamara. Msimu huu Diara ana kazi kubwa ya kufanya. Diara akipitwa mara mbili, hadhi yake itapungua kwenye klabu ya Yanga, na inawezekana Yanga hata wakamwacha. Kipa mkubwa apitwe mara mbili. Msimu uliopita akachukua Musa Kamara. Msimu huu iwe isiwe, Diara inabidi apambane awe kipa bora, na kubwa litakaombeba awe na clean sheet nyingi kumzidi Musa Kamara. Yaani Diara itakuwa aibu kubwa akipitwa mara mbili msimu miwili, akawa Musa Kamara kipa mpya kabisa klabu ya Simba, akawa yeye ndio kipa bora. Ni aibu. Kwa maana huu ni sasa ni wakati sahihi wa Diara kufanya mazoezi, kuongea na mabeki wake ili atengeneze status yake aliyokuwa nayo. Unajua hata kama Diara atatakiwa na vilabu vingine, watatizama na status kwenye timu yake aliyotokea. Akitizama anapitwa kila siku, Musa Kamara anakuwa kipa bora. Watu wanaweza wakabadilisha upepo wakamchukua Musa Kamara na kumwacha Diara. Japo mimi nasema Diara ni moja ya magolikipa wazuri, modern golikipa, lakini kama hakuzichanga karata zake vizuri, kiukweli ajiangalie, anaweza heshima yake ikapungua kwenye klabu ya Yanga na hata kwenye timu yake ya taifa. Unawezekana status ya kuitwa timu ya taifa ikapungua, kwa sababu status ya timu ya taifa wanatizama vitu vingi. Watizama kipa yetu ipo kwenye ubora kiasi gani, kwenye ligi anayocheza vipi, status yake iko vipi. Hivyo vitu vinaangaliwa. Unaweza kukuta anatemwa timu ya taifa kwa sababu tu ya kupitwa na Musa Kamara. Kwa maana ni wakati sahihi sasa hivi yeye wa kupambana kuhakikisha status yake inakuwa pale juu. Bila hivyo status yake itapungua. Ni muda sasa wa kufanya changes, wa kuovercome zile weakness zote ambazo zili exist katika last season. Bila hivyo itakuwa is equal to zero na value yake itakuja kudidimia na kuwa chini kabisa. Ni wakati sahihi wa kupambania value yake iwe juu.